Nawasalimu nyote katika jina la Mwenyezi Mungu. Majina ni Mary Muthoni Kigo na nimeokoka. Yeah. Maombi ya kila Ijumaa bado inaendelea kila Ijumaa kuanzia saa 11:30 hadi saa 1. Na wenye wamekuwa wakihudhuria wako na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tarehe 23 mwezi wa 6, hiyo ni Jumapili ijao, kutakuwa na Kigoso Experience masaa ya saa 8. Imeandaliwa na timu ya Evangelism. Masomo ya Catechism bado inaendelea kila Ijumaa kuanzia saa 4 ya asubuhi kwa second block vestry, second floor new vestry. Tarehe 11 mwezi wa 8 itakuwa siku ya Jumapili, na tutakuwa na masomo yetu, that is services zote za kanisa tutahudhuria huko manyumbani, huko district. Kwa hivyo hakutakuwa na ibada huku kanisani, all the services zitakuwa kwa district. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 11 mwezi wa 8. Na mwezi wa 9 tutasherehekea miaka 70 tangu kanisa hii yetu ya Bahati kuanzia. Pia tuombee hiyo siku iwe ya kufana. Na pia huo mwezi wa 9 tena kutakuwa na mass wedding, na watu wanaendelea kujiandikisha, na mwisho wa kujiandikisha itakuwa tarehe 30 mwezi wa 6. Kuna hii safari imeandaliwa ya kwenda Misri na Israel yenye itakuwa tarehe 12 hadi tarehe 21 mwezi wa 8. Jumapili ijao tarehe 23 kutakuwa na free eye screening yenye tumeandaliwa na Kina Women's Guild in conjunction with Health Board, na itaanzia baada ya ibada ya Kiingereza. Hema itakuwa pale nje na itakuwa ni free. Choir Day itakuwa tarehe 30 mwezi wa 6. Tuko na tangazo la kifo. Ni katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatangazia kifo cha John Gichuru wa Johi wa kutoka Gasilero Village, Muhito Location, Mukurweini Sub County, Nyeri County. John Gichuru ni babake Jane Muthoni ajulikanaye kama wa Karaja wa Bahati Annexed Crescent District. Matangazo zaidi tutajulishwa. Hii imetoka kwa Elder Wajigi. Bwana awabariki kwa kunisikiliza na munipigie makofi.